Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana na ukujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wathesalonike ile sura ya 2 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tunaona hapa Paulo anakutana na roho ya vipingamizi kutoka kwa shetani, kwamba alitaka kwenda mara ya kwanza, alitaka kwenda mara ya pili, halafu akakutana na upingamizi wa shetani akazuia. Lakini tunaona maandiko pia anasema kwenye kitabu cha Warumi kwamba Paulo anasema kwamba yale nitakayo kuyatenda siyatendi, lakini yale ninayoyachukia ndio niyatendayo. Kwa hiyo unakuta anatamani kutenda jambo fulani zuri, lakini anatenda baya. Anachotaka kukitenda kizuri kinazuiliwa, anachotaka kutenda anachokataa kukitenda kibaya ndio anachopata nafasi ya kukifanya. Na maandiko pia yanaeleza ya kwamba roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa maana ya kwamba roho hupigana na mwili, kwamba kuna kitu wewe kama ndani yako unachukia kukifanya, lakini mwili unalazimishwa na adui kufanya. Kwa hiyo unakuta unatamani kufanya kitu fulani ama unatamani kuacha kitu fulani kibaya, lakini adui naye anachukua nafasi hiyo kuzuia ule mpango mzuri wa Mungu ndani ya maisha yako. Tumeona pia watu wanapata vipingamizi vingi tu. Tunaona watu wanapata vipingamizi vingi tu. Watu wengi wanatamani kuomba, wanatamani kuwa wana maombi kwenye kinywa na mawazo, wanatamani kuwa kwenye maombi, lakini sasa kuingia kwenye maombi sasa, kwamba sasa niende nikawe mwana maombi, hiyo ndio shida, kwamba anaamka kabisa usiku wa manane. Akishaamka anataka kuanza kuomba, lakini anakutana na upingamizi usio wa kawaida. Kutamani kuomba anatamani, lakini anakutana na upingamizi usio wa kawaida, anaishia kulala tena. Na mwingine anasema kabisa kwamba mimi kuanzia leo natengeneza plani ya kwanza kusoma maandiko, nitaanza kusoma kila wakati, nitasoma. Ana plani, mipango mingi sana. Moyo unapenda, roho i radhi, lakini anakutana na vipingamizi visivyo vya kawaida. Anatamani sana kufanya jambo jema, anatamani kufanya jambo zuri, lakini anakutana na roho ya kupingwa juu ya lile jambo kutokea. Sasa nataka leo twende kinyume na roho za vipingamizi, kwa sababu katika maisha yetu kuna roho za vipingamizi vingi. Unakuta kwa mfano hivi, maana ya kuanzisha ibada hizi za Anza Siku na Bwana ili kupinga roho za vipingamizi siku nzima, kwamba unaamka asubuhi, adui anaanza kushughulika na wewe kuanzia unapoamka, kuhakikisha kwamba vyote vizuri vinavyotakiwa kukujilia katika ile siku upate uzito, vipate kupingwa. Wakiona wewe wameshindwa kupinga, wanaenda kuwapinga wale waliozishika zile baraka zako za siku, wanaenda kuzuia wale watu ambao wamebeba hatima yako, wanaenda kuzuia, wanaleta roho ya ucheleweshwaji, kupinga tu. Usichomoze, usiende mahali unapotakiwa kwenda. Na ndio hapo nakuta unatuma application sehemu, alafu najikuta tu unaenda nakwambia, oh, hivi ulituma application? Hebu njoo kesho. Ukifika kesho asema, aya, yani ninavyokuona ndio nimekumbuka, njoo wiki ijayo. Ukija wewe njoo. Ni roho zinazochelewesha, lakini zimetanguliwa na kitu kinachopinga, roho zinazopinga uharibifu na pinga vitu visitokee. Mahali ambapo baraka zako zipo, mahali hapo adui huwa analeta upinzani. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aelewe jinsi ya kudeal, jinsi ya kushughulika na roho zinazopinga, na ujue kabisa tupo katika ulimwengu wa roho na vita vyetu. Biblia inasema, hata jana usiku nimesoma hii kwenye ile ibada ya maombi ya usiku sana, nikasema hivi kwamba maandiko yanasema katika ile Efeso 6 kuanzia ule mstari wa 10 anasema mzidini kuwa hodari kwa Mungu, anasema vaeni silaha zote, kwa maana kupingana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Ameeleza pale, kumbe kuna vita ambayo tunapingana nayo, kuna mapepo ambayo yapo kwa ajili ya kupinga. Na ndio maana ukuta kuna watu wengine hata kusikiliza hizi ibada ni changamoto. Yaani anatamani kusikiliza lakini anapingwa. Anatamani azisikilize lakini anapingwa. Anatamani asema acha nifungue. Kuna mwingine anafungua ibada inaingia hivi saa 12, inaingia saa 11, anakuja kufungua ibada saa 6. Halafu muda mwingine akifungua Kuisikiliza sasa, anaisikiliza kwa mafungu, anasikiliza dakika moja kinatokea hiki, anaacha. Inasikiliza dakika moja kinatokea hiki, anaacha. Anaenda hivyo hivyo pasipo kuelewa hivi ni nini kinatokea. Ni roho za upinzani. Kazi yake ni kupinga kwamba wewe usisikilize ibada, maana ukisikiliza ibada ndio uponyaji wako, kwa utapingwa tu. Lakini mtu atakayeelewa hili somo, akaelewa vizuri, Roho wa Bwana akasema na maisha yake, hata ruhusu hali ya kupingwa. Atakapoona kuna upinzani, atasimama, atapigana na ile hali ya upinzani. Kuna mtu mwingine anasema nasikia tu uchovu nikisikiliza tu, nikifungua ibada yaanza siku na Bwana, ghafla tu kuna kitu kinakuja kinanifunika, najisikia uchovu, hata siwezi kuisikiliza tena. Ikiisha tu ndio naamka naanza kusema hivi kuna ibada ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine hata awe anatembea, akianza tu kusikiliza ibada anaanza kusikia uchovu. Kwa sababu gani? Ni roho za upinzani. Kazi yake ni kupinga usiweze kufanya jambo la kimungu, usiweze kushughulika na vitu vya kimungu. Ni sawa sana mtu anayekuja anapitia changamoto, halafu roho za upinzani zinamshikilia, hawezi kuomba. Kuna mtu anakuambia ni mchungaji, mimi siwezi kuomba hapa nilipo, ninapitia changamoto kweli, na ninajua changamoto hii ni ya maombi na itatoka kwa maombi, lakini siwezi kuomba. Anajaribu kuanza kuomba, siwezi. Anatamani kuomba, anatamani kulishughulikia hilo jambo, lakini anapingwa. Hata Paulo alipingwa. Yaani usidhani ya kwamba wewe uko kiroho chini, kwamba roho ya upinzani ipo mahali popote, ipo. Hata hii huduma unaona, usisikie kwamba unasema tuna miaka 4 anza siku na Bwana, tunaelekea miaka 4 sasa toka tuanzishe huduma hii anza siku na Bwana. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kuna upinzani tunapigana nao mpaka ibada kukufikia. Na tunaanza kupigana na upinzani wa wewe kuifungua hata hiyo ibada, uweze kuisikiliza hiyo ibada, uweze kupokea uponyaji. Maana katikati hapa kuna roho ya upinzani isiyo ya kawaida. Shetani anapinga, na hii kitu sidhani itaisha. Ila anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tutaendelea kushindana, lakini tupo kwenye upande wa kushinda. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mwingine akaniambia akasema, ni baba, ninapata changamoto, natamani kutoa hela, ninayo kabisa, sadaka nimeishika, lakini hii ni wiki ya pili sasa, natamani kutoa, kuna kitu kinanizuia. Nataka okay, sasa naanza kutoa, kuna kitu kinanizuia. Naingia kwenye simu yangu, naanza kabisa kuandika zile namba za kutuma hela, kuna kitu kitaingia. Na anasema hii ni wiki ya pili sasa. Nikaomba naye, alafu akatoa. Alivyotoa jioni anashuhudia, akaniambia mchungaji, kuna moja akashuhudia mambo mengi sana kwamba yametokea. Nikaambia kwa nini? Akasema hivi, yani baada tu ya kutoa sadaka ile ambayo nimezuiliwa kwa takriban wiki 2-3, saa hizi mambo yamekuwa sawa. Nikaambia aha, unajua ni nini? Akasema, nikamwambia ni roho ya kupinga chochote kilichoshika baraka zako. Nilikuwa nawafundisha watu wangu, nasema hivi, fungu la 10 sio fungu, sio hela ya kukaa nayo. Una sadaka yako ya fungu la 10, huwezi ukasema ukae nayo. Kwa sababu gani? Kati ya mahali ambapo adui atapinga ni fungu la 10, kwa sababu kila kitu kimebeba maelekezo. Unajua katika ulimwengu wa roho kila kitu kimebeba maelekezo. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula. Halafu anasema hivi, maelekezo anasema hivi, yeye atafungua madirisha ya mbinguni, amwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Nami kwa ajili yenu, maandiko yanasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye mazao ya mashamba yako, na wala mzabibu wako hautapukutisha majani. Hapa anasema hivi, utakalolifanya lazima lifanikiwe. Sasa hivyo vitu ni ahadi ya Mungu, sio kwamba wewe utaomba. Ni vitu ambavyo ukiweka tu fungu la 10, hivyo vitu Mungu anaenda kuvifanya mwenyewe. Kwa hiyo shetani anakuwa hapingani na sisi tulio wadhaifu, bali anakuwa anapingana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawezi akashindana na Mungu. Kwa hiyo ili aweze kushinda ni lazima atupige sisi tusiende kutoa, kwa sababu tukishatoa hiyo issue tena sio ya kwetu tena. Hiyo ipo huko, ni kwa matumizi ya ofisi huko. Ni Mungu mwenyewe anaanza kuachilia ile milango iliyo wazi, alafu anaanza kumkemea yeye alaye, alafu anaanza kuruhusu baraka zitujilie, alafu anazuia mzabibu usikaushe majani yake wala usipukutishe majani yake. Ni Mungu mwenyewe, sio kwamba kwa kuwa utakuwa unaomba sana ama uko vizuri kuomba sana. Ni Mungu mwenyewe kutokana na wewe kutoa sadaka ile ya fungu la 10. Kwa hiyo adui anachofanya Anaenda kukuzuia, roho ya kukuzuia, anaenda kukaa malangoni, malangoni ambapo wewe ndio unaenda unatoa sadaka. Kwa anazuia, yuko radhi hata asababishe emergency yoyote, alafu anaanza kukuambia kwani hii emergency hii hivi kweli hii hapa hii, usiutoe tu hiyo fungu la 10 uende ukashughulikie hii. Unaacha mtoto anaumwa, mtoto unaacha anaumwa, unaacha mtoto anateseka, unashindwa. Kwa hiyo unajikuta wacha niende naye tu hospitali. Yaani yuko radhi fungu la 10 likishaisha tu kule hospitali na mtoto naye amepona. Kwa sababu gani? Lengo ilikuwa sio kitu kingine ila lile fungu la 10 lilolishikilia, kwamba ukilitoa adui hataweza kupingana na madirisha yaliyoachwa wazi kumwaga baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, kwa sababu yale madirisha hayajashikiliwa na mwanadamu. Amri ya kuyaachilia haipo kwa mwanadamu wala haipo kwenye maombi, ipo kwenye wewe kutoa fungu la 10. Kwa atakuzuia. Kwa watu wengi sana mchakato wao wa uharibifu unaanzia kwenye kuzuiliwa kwenye yale mambo ambayo ndio baraka. Kwa unakuta mtu anazuiliwa kutotoa fungu la 10, alafu akishazuiliwa ghafla shetani anatengeneza mazingira ya madeni, anakuwepo madeni mengi. Alafu nakuta mtu anatoka kwenye mtazamo wa kutazama kutoa fungu la 10 na sadaka, anaelekezea mtazamo wake kwenye namna ya kuyalipa yale madeni. Kwa hiyo unakuta akili iko kule kwenye kulipa madeni, anazuia hata namna ya kuwaza kwamba ili kulipa madeni ni lazima madirisha mbinguni yafunguliwe, imwagike baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, ili uchukue sasa ulipe deni. Kwa anazuia usiweze madirisha mbinguni yasiweze kufunguka kwako kwa wewe kutokutoa fungu la 10. Halafu anakuongelesha kwamba inatakiwa ulipe madeni. Sasa unalipaje madeni kama milango haijafunguka? Ndio hapo sasa anaanza kuwafundisha watu, kopa huku lipa huku, kopa huku lipa huku. Anakuta mwaka mzima mtu yupo anakopa huku ya riba anaenda kulipa huku, halafu baada hapo anakopa ya riba huku anaenda kulipa huku, anakopa huku anaenda kulipa huku. Yani inakuwa ni kitu cha ajabu. Kwa sababu gani? Adui amezuia ufahamu wa mtu mmoja. Kuna watu kadha wa kadha nilishawahi waombea hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa ATM kadi yake, mshahara wake amempa mtu wa riba. Kwa hiyo hela inapotoka tu ya mshahara, yule mtu wa riba ndio anaenda ATM anachukua ile hela, mshahara wote anauchukua. Na mbaya zaidi, ule mshahara sio kwamba anapunguza deni, yani ule mshahara wake ni riba, kutokana na hela aliyoibeba ni riba. Kwa hiyo yule mtu amekuwa yeye kazi yake asubuhi anaamka anaenda kufanya kazi, akienda kufanya kazi mshahara ukitoka yeye hadili na ule mshahara. Yule mtu anajua tarehe zimefika, anaenda tu kuchukua hela yake. Ni utumwa wa adui aliyouweka kupitia kufunga ufahamu. Sasa akaja akaniambia, akasema, baba, unajua mimi huu karibia ni mwezi wa 9, mimi akaunti yangu mimi sijaimiliki mimi, ATM kadi yangu anayo mtu aliyekuwa ananidai, nilikopa kwa riba, halafu ile riba sasa nikawa nashindwa kuilipa. Kwa hiyo tukakubaliana tu yeye ashike ATM kadi yangu, riba kwa mwezi kama ni shilingi 600,000, basi anaenda tu anachukua ile 600,000 moja kwa moja, ndio mshahara wenyewe. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kutafuta hela sehemu nyingine za nauli ya yeye kumwezesha kwenda kufanya kazi, ili mshahara utoke, jamaa wa riba aende akachukue. Sasa huu ni mwezi wa 9 na ataendelea kuchukua milele kwa sababu deni halipungui, lipo pale, anachochukua ni riba tu. Sasa nikamwambia nikasema, sasa sikiliza, nataka sasa huko tuondoke, na sasa nataka kuomba na wewe. Nikaambia sasa fanya hivi, fanya ufanyavyo, tafuta 10% ya ile mshahara wako ambao wewe ndio unaopeleka kule, ile 10%. Yani usitafute hela ya nauli sasa, usitafute hela ya vitu vingine. Umiza kichwa namna gani utapata fungu la 10, halafu uanze. Akaniambia hivi, sawa baba. Nikamwambia sikiliza, sio fungu la 10 la ule mshahara wako tu, bali hata vile vitu, zile hela ndogo unazopata zile, kwa kuanzia hizo. Maana huwezi ukaenda ukatafuta mshahara mkubwa wakati hata 100 huna. Nikamwambia anza na hii ndogo, anza na 200, ukipata toa fungu la 10, ukipata 500 toa fungu la 10. Tukaanza naye. Sasa tumeenda naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ulipofika mwezi wa pili, wiki ya kwanza, kuna milango ikaanza kufunguka.
Yule bado ile kadi iko kule kwa yule bwana. Milango ikaanza kufunguka. Kwa sasa ikafikia kipindi akawa anatoa ile milango inavyofunguka, akawa yeye anatoa fungu la kumi ule mshahara wake, japo unachukuliwa na mtu mwingine. Alafu tukaendelea tu kuomba, tukaendelea kuomba. Baada ya miezi miwili, ile wiki ya mwanzo kabisa, kuna mlango mmoja ulifunguka ambao alienda kulilipa lile deni lote na akarudishiwa ile ATM card yake. Huyo mtu ninaongea yupo humu kwenye magrupu yetu, yumo. Na mpaka hivi leo alisema, baba, huwezi ukaniambia chochote kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Nilishawahi toa ushuhuda wake, niliutuma ushuhuda wake hapa. Watu wengi wakasema, mchungaji, huo ushuhuda umetugusa. Kuna mwingine akasema, baba, mimi ATM yangu kadi haijachukuliwa, lakini ni kama ninaenda kuichukua mwenyewe mshahara na kuupeleka kwa mtu anayenidai. Tukasema hizi ni roho za madeni. Sasa tunajiuliza, unaanza kumuuliza, sadaka unatoa stoi, fungu la kumi unatoa stoi, unaomba siombi baba, unasoma neno sisomi neno, unatafakari, unaamka usiku kuomba siombi, ibada zaanza siku na Bwana hizo nasikiliza sikiliza kidogo kidogo, mara moja moja. Unaona vitu vyote ambavyo vina uwezo wa kumtoa kwenye roho ya uharibifu, adui amevizuia. Angalia namna gani unapata uzito kwenda kuomba. Angalia namna gani unapata uzito kusoma neno. Angalia namna gani unapata wepesi kuangalia TV, kuangalia mpira, kuangalia sijui nini, kuingia huku na huku, lakini utakaporudi kwenye ishu ya neno la Mungu, uzito umeingia. Ni nini hicho kinachokupa wepesi wa kwenda kufanya vitu visivyo vya Mungu kwa wepesi, alafu ukirudi huku unashindwa kufanya vitu kwa wepesi? Kwa nini? Kwa sababu hivi vimebeba baraka, kwa hiyo vinazuiliwa. Kusoma kwako neno, neno ni uzima. Maneno haya nayowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa neno la Mungu ni uzima ndani yako. Neno la Mungu limebeba uhai ndani yako. Neno la Mungu ndio roho mwenyewe. Unaposoma neno unamuingiza Roho Mtakatifu ndani. Unapomuingiza Roho Mtakatifu unamuingiza Mungu mzima ndani. Unapotafakari neno ni kama mtu anayekula chakula, anatafuta digestion ya kile chakula apate vimeng'enyo vinavyoenda kushibisha mwili, lakini kwa neno linaenda kushibisha roho. Sasa adui hawezi ruhusu wewe ukasoma neno. Unapotaka kuamka kuomba usiku, adui anaweka uzito. Kwa nini anaweka uzito? Anajua ukiamka kuomba usiku, maombi anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni kanuni ya Mungu, kila aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Sasa adui hawezi kukuruhusu uende kaombe, kwa sababu lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia, nalo litakuwa lenu. Kwa hiyo adui hawezi ruhusu uombe uamini halafu liwe lako. Kwa hiyo atakuzuia tu, atakaa kukuzuia. Na ndio maana anavyosema tunaenda kuomba kinyume na roho ya upinzani. Naelewa anachokifanya, kwa sababu watu wengi wamezuiliwa, wamepata upinzani mwingi sana. Hapa hata hatujaenda ofisini, hatujafika ofisini kwa watu wanaofanya kazi, wanakutana na upinzani mkubwa sana. Unakuta tu unafanya kazi, watu hawa recognize, hawa appreciate ile kazi yako unayoifanya. Unakuta watu kwenye biashara zao wanajaribu kufanya kitu fulani, ana apply tenda fulani, anafanya kitu fulani, upinzani unatokea. Kuna mtu tu akifika pale anachukua faili lake analiweka huko pembeni. Kwa sababu gani? Kuna roho ya upinzani ambayo adui anaiachilia kwa mtu ili usifanikiwe. Ndio maana leo tunaenda kushughulika na roho za upinzani, roho za upinzani tunaenda kushughulika nazo leo, roho za upinzani. Nataka niende nikaombe. Nina uhakika kabisa kuna mtu mmoja Mungu amesema na maisha yake kabisa. Kuna mtu mmoja Mungu ninavyoongea hivi, Mungu anasema na maisha ya mtu mmoja aliyekuwa na roho ya upinzani. Kuna roho ya kupingwa. Sasa tunaenda kuomba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ulioitenga, e Bwana, ili twende tukaombe kinyume na roho za upinzani. Mungu aliye hai, siku nzima ya leo tunapoenda kuomba kinyume na roho ya upinzani, roho zinazopinga, Roho Mtakatifu, ninaomba uende ukaseme na watumishi wako hao, uende kusema na watoto wako hao, nenda kuachilia roho ya wepesi kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ili kuweza Na vile vitu ambavyo vinaleta upinzani kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunapoenda kuomba kinyume na roho ya upinzani, Roho Bwana, mafuta yako na nguvu zako zikapata kudhihirika na zikang'oe kila upinzani ndani yetu katika jina la Yesu. Chochote kinachopinga kazi ya Mungu, chochote kinachopinga maisha ya watu kukua, chochote kinachopinga maisha ya watu kuongezeka, chochote kinacholeta upinzani na king'oa kwa jina la Yesu. Chochote kinacholeta upinzani na kiharibu kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho zipingazo, naenda kinyume na roho za upinzani, naenda kinyume na roho za uharibifu zinazopinga baraka kutujilia, baraka kuendea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, yupo anayenisikiliza wakati huu, roho chafu zimepinga kiasi kwamba hakuna baraka inayoingia kwenye malango yake. Adui amezuia baraka isiingie kwenye malango yake. Nami nasimama sasa kama nabii wako, kuhani wako, ninatamka roho za vipingamizi zilizokaa kwenye malango kuzuia baraka zisiingie ndani yako, ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho zilizozuia baraka zisikujilie, ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru roho za vipingamizi zitoweke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako, ninatamka kuwekwa huru kwako kinyume na roho za vipingamizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunapoenda kuomba siku nzima ya leo, roho za vipingamizi, roho za vikwazo, roho za kurudi nyuma, roho za kushindwa katika jina la Yesu. Baba, tunauliza mafuta yako na nguvu zako zikazidi kuachiliwa kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Ninaendelea kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya kinyume na roho za upingamizi wao wowote ndani yako, lakini pia na wewe endelea kuomba mahali ambapo unaona kuna hali ya vipingamizi ndani yako. Iwe ni maombi ya siku nzima leo. Leo tuwe na maombi, uwe na utulivu, tupate utulivu wa maombi siku nzima ya kwenda kinyume na roho za upingamizi, vile vinavyopinga, vilivyoshikilia maisha yako. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.